Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na baada ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kuweka kambi ya takriban wiki 2 huko Morocco na kurejea nchini kupisha kalenda ya FIFA, ambapo takriban nusu ya wachezaji wa timu hiyo wameitwa katika vikosi vya mataifa yao. Baada ya kurejea kutoka Morocco, wachezaji waliobaki ambao hawakuitwa katika vikosi vya timu za taifa walipewa mapumziko ya siku chache. Sasa wanatakiwa tena kurejea kambini huku wakisubiri kuungana na wale walioitwa katika timu za taifa pale watakaporejea. Kikosi hicho cha mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara Ijumaa hii Septemba 3 watajiandaa kwenda kambi tena huko Karatu mkoani Arusha kwa ajili ya kuweka kambi ya wiki 2 kwenye viwanja vya Black Rhino Academy kujiandaa na tamasha kubwa la Simba Day pamoja na mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya watani zao wa jadi Dar es Salaam Young Africans hapo Septemba 25 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii, usisahau kusubscribe chaneli yetu. Asante sana.